Tulikuwa kwa Diddy usiku, tulienda ya tukakaa, kuna vitu tukafanya, kuna mambo tulikuwa tunafanya, alafu sema alofanyika kwa uwezo ya kuposti.
Kuna muda P Diddy ukimwangalia unaona kabisa kama ni wakufungwa, naye afungwe tu.
Nilivyoingia nikakutana mafuta mafuta yafuata nini?
Ah, uliimbaga Harakeli?
Vipi jamani?
Si uliimbaga naye Harakeli kwenye ile project ile?
Hey guys, I'm super straight my friend.
Tiwa. Wale watu muhimu ambao nyie mnawaogopa ndio yuko nao, alikuwa nao. Kwa hiyo tukuseme tu alhamdulillah rabbil alamin, Mungu tupunguzie hizi adhabu.
Mwanamuziki wa hip hop Sean Diddy Combs kwa sasa yuko chini ya ulinzi wa serikali akisubiri kufikishwa mahakamani kwa tuhuma za ulaghai wa utumwa wa ngono. Kukamatwa kwake wiki iliyopita mjini New York nchini Marekani kulitokea huku kukiwa na msululu mkubwa wa unyanyasaji, yaani matukio hayo ya unyanyasaji yakimkabili yeye dhidi yake, yaani mara mengine ikianzia mwaka 1990. Mlalamishi wa 11 na wa hivi punde kujitokeza ni Thalia Krebs. Anadai Combs na mlinzi wake walimbaka, yaani walimfunga kamba na kumlisha dawa za kulevya mwaka 2001.
Hasa kama maskini ya Mungu sisi Watanzania tumetoka tumeenda nyumbani kwake, unatuita juu, njoo tuangalie movie. Sasa Swizz Beatz alikataa akasema, no, tu chill tu hapa hapa tukae nini tunywe nini. Sisi tukachill pale. Haya, tutakwenda juu kuangalia movie kufanya nini? Mwe movie. Sasa mafuta atakampakie nani? Mshenzi nini mbwa huyu?
Ya kweli tulienda kwa Diddy nafikiri siku moja kabla ya siku ya uhuru wa Marekani. Tulikuwa kwa Diddy usiku, tulienda ya tukakaa, kuna vitu tukafanya, kuna mambo tulikuwa tunafanya, alafu sema alofanyika kwa uwezo ya kuposti kwa sababu yana feature inayoendelea mbele.
Yeah. Yeah.
Na kwa hiyo ikabidi sio yetu, tumefanya vitu vingi na watu mbalimbali sana.
Yeah.
Nafikiri umekutana hizi stori za kina Pidi na nini, watu wanaenda kwenye mapato kwa ajili ya pengine wanafanya ile michongo ili labda wapate riziki huko mbeleni.
Ngoja nikwambie, ujue maisha riziki mafungu saba.
Yeah.
Unajua kwenye maisha paka ukimwona mtu anafungua geti lake, anakuambia hii nyumba yangu, wewe mheshimu, sali basi, usitake kujua. Narudia tena, maisha ni riziki mafungu saba. Mpaka unamwona mtu jioni anarudi nyumbani kwake, anafunguliwa geti na mlinzi wa gobole. Basi wewe usitake kujua, wewe mheshimu tu baba fulani, karudi huyo basi. Maisha ni siri kubwa sana. Kwa hiyo labda tuseme vipi? Hatuwezi tukawalaumu kwa sababu hatujui ndoto zao zilikuwa zinawapelekea wapi. Si tu tusikitike kwa kilichokuwa kimetokea. Kwa sababu tukisema tunalaumu, tunalaumu dunia nzima. Yule jamaa dunia nzima analaumiwa kwa vitu alivyokuwa anavifanya. Na nadhani wote mnaona kila siku picha zinapostiwa. Wale watu muhimu ambao nyie mnawaogopa ndio yuko nao, alikuwa nao. Kwa hiyo tukuseme tu alhamdulillah rabbil alamin, Mungu tupunguzie hizi adhabu. Kwa sababu kila kukicha Ulaya wenyewe wanaposti Ulaya. Ukisoma kwenye akaunti yao, ukiangalia Instagram ni Ulaya. Wanaposti yale matukio yote ya yule jamaa miaka 10 ya nyuma ambao watu walikuwa nao, ambao sasa hivi wale watu ni mabilionea, ni matajiri wakubwa kwenye ulimwengu. Wana house party, wana makampuni, wana maklabu makubwa makubwa. Kwa wale wote jamaa alikuwa kawazunguka kwenye mzunguko wake wa kimaisha.